Na mengi ya kutafakari nikiwa peke yangu.
Usitoke hadi ule bibi. Kula japo kidogo. Unatumia dawa. Afya yako ni muhimu bibi, unajua.
Sawa. Nitakupa basi milioni. Kama utaangalia kama inaweza ikatosha.
Kweli life tunapanda na kushuka.
Yaani mimi nawaza kuhamia hapa dada. Kule sitaki kuishi kabisa.
Mjomba, kila nikiona isema naumia sana.
Sijui kafa na nini dadangu, lakini kuna namna hapa.
Pole sana kwa msiba mama. Nimekuja kutoa pole yangu.
Asante sana mwanangu. Umenibeba. Natamani Mama D angejua kwamba msiba wake umeubeba wewe mwanangu. Asante sana.
Usijali mama, ni jukumu langu mimi. Hatuko pamoja lakini sisi ni wazazi na Dee anatuunganisha.
Yaani hata sijui nikulipe nini mwanangu. Roho yako ni tofauti sana. Asante sana baba.
Nashukuru mama, usijali.
Asante sana mwanangu.
Shukrani mama.
Ubarikiwe.
Amin.
Shamba.
Maraba. Aha.
Umefuata nini hapa? Nakuuliza wewe Ibu.
Anko, hem twende ndani bwana.
Naomba niache Di. Sijasahau ya baba yako. Ulimuona dadangu hana maana. Sasa umefuata nini hapa?
Nisikize anko bwana. Hayo ni ya zamani. Ni alishapita. Na isitoshe baba ameshaomba msamaha. Mbona unataka kumpa pressure bibi bure?
Nina uchungu sana na wewe. Sasa ole wako. Leo iwe mwanzo na mwisho kufika hapa.
Unapenda fedhea ndogo ndogo baba.
Achana nayo mzee.
Kivipi wakati tumezalilishwa baba?
Ash, relax. Najua nini ninachokifanya. Eh? Isitoshe control zile hasira zako zile, eh? Usicontrol vizuri. Sawa eh?
Una bahati tu kwa sababu ni wewe. Ningekuwa mimi nisingekubali kabisa pale baba. Yaani yule akutishia sisi nyao. Yaani umemwogopa nini kwa sababu bonge yake au?
Funga domo lako, Ash. Mimi ni baba yako. Lazima uwe na mipaka na mimi, sawa?
Unajaribu kunionesha nini tena katika nyumba yangu?
Mama, Ibu ndio alimuacha dada yangu. Alimnyanyasa, leo mnamuona wa maana.
Lakini silijutia makosa yake na akaomba radhi.
Baada ya miaka yote, Di hadi amekuwa mtu mzima.
Usinipangie sheria kwenye nyumba yangu. Sawa Mwinyi? Mwanangu amefariki. Sikuona hata shilingi 100 yako. Huyo Ibu ndiyo kanipa shilingi milioni 2. Hadi sasa na msiba nimeendesha vizuri.
Umaskini mbaya sana.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Kwa hiyo pesa za Mr. Ibu ndio zimefuta mabaya yake yote.
Akufae kwa dhiki ndio rafiki.
Mwinyi, umerudi? Pole na msiba baba.
Asante. Naomba maji ya kunywa.
Vipi? Mbona uko hivyo? Kwema kweli uko utokapo?
Kwema. Mambo mambo tu.
Mambo gani? Ndio uniambie tujue tunasaidiana vipi?
Mambo ya kifamilia yataisha. Akili imechoka, nahitaji kupumzika.
Sawa, wewe ingia ndani. Nenda uko kazini, nenda kapumzike tu.
Samahani baba, kwa niaba ya mjomba wangu.
Di, hizo ni dharau sana. Kwa nini huyo mjomba asingekuja hapa mpaka akutumewe?
Hapana Ash, hajanituma. Bali nimeona nitumie busara tu ya kuja kumuombea kwa niaba.
Hapana. Aje yeye hapa. Kamzalilisha sana babangu. Mimi sitaweza kukaa kimya.
Kelele. Ash. Uelewi Kiswahili?
Baba, hawa wanadharau sana na hawana shukrani hawa.
Wangapi? Eh? Kosa la Mwinyi unashtumu D. Eh? Alafu kumbuka huyu ni kaka yako. Unatakiwa kuweka heshima.
Kaka my foot.
Usijali baba, nimeshamzoea Ash, kwa aniumizi kichwa.
Sawa. Ongea na mjomba wako. Mimi ni shemeji yake, anatakiwa kunipa heshima. Na nimeshafuta makosa yote kwa kumuomba radhi mama yako. Na nilikuwa vizuri tu na mama yako kabla hajafariki. Mpaka amefariki nilikuwa naye vizuri tu. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa baba, ila samahani pia kwa niaba.
Anakuja.
Sana, nahitaji kupumzika.
Mjomba, kwa hili umemkosea babangu. Unapaswa kumuomba radhi.
Sijakusikia vizuri Di. Hata wewe mjomba?
Mbona baba alisharekebisha alipokosea? Sasa mbona unarudisha tena zamani mjomba? Hivi unajua kwamba baba kwenye msiba wa mama yeye ndo alisimama na sisi?
Siamini ninachokisikia kutoka kwako. Acha utoto Di. Hujui baba yako amefanya mangapi dhidi ya dada yangu?
Najua mjomba. Lakini binadamu akitambua kosa lake na akaomba radhi, maana yake amejirekebisha na amejua wapi amekosea. Katika hili mjomba, sitokuelewa kabisa. Yule ni babangu mzazi na ndo mzazi wangu pekee aliyebakia. Naomba mpe heshima yake.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia. Kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani. Kasri nyumba ya urithi.
Toa mazaga yote. Wewe, toboa utumbo usilete masiara. Haya. Chap basi naleta hiyo. Nimetafakari, nimegundua kuwa nimefeli kiukweli. Naomba radhi mwanangu. Unajua nina hasira sana na kifo cha dada yangu. Kina utata sana. Kuna muda najikuta nafanya vitu naona kabisa sio mimi. Naomba radhi sana mjomba wangu. Naahidi hakuna kibaya kitatokea tena.
Nimekuelewa anko, lakini sio mimi ambaye umenikosea.
Naelewa mjomba. Nipo tayari kumwomba msamaha baba yako pia.
Hatima haijulikani.